Mambo vipi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko njema. Yeah.
Okay. Kuna mnara leo wa 4G umesimama mkiwa ugenini. Kwanza mimi nataka nijue kikosi ambacho leo kimeanza na kile substitutions zilizofanyika. Binafsi nimependa Miguel Gamondi kuwachezesha wale viungo ambao watu walikuwa wanaongea maneno mengi sana kwamba oh, Chama sijui nani na nani watachezaje wakiwa pamoja.
Na niseme tu Miguel Gamondi msimtajetaje ovyo. Yaani mzee ni undefined coach. Watu washasema Azizi, Pacome, Chama watabato vipi? Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza mashabiki, hata tusemi uongo. Lakini leo Gamondi kasema acha niwaonyeshe. Kwenye safu yao hakuna goli. Nauliza.
Yapo.
Goli limetoka kwa Chama na ni wamecheza wote watatu. Chama alikuwa anacheza mpira wa slow. Chama hakuwahi kucheza mpira wa kuswitch. Lakini leo alikuwa ana switch over. Yaani sio tu kuswitch, ana switch over. Chama anashambulia, Chama ana defend, Chama akiwa na mali ndo kavurugwa. Hajawahi kuwa hivyo. Na hii Gamondi amesha prove wrong kwa watu, hata kwa mashabiki wa Yanga waliokuwa wanauliza hivyo, Gamondi ka prove wrong. Kuna kingine.
Mwendelezo wa Prince Mpumelelo.
Narudia na nitarudia. Ligi nzima, acha klabu bingwa, ligi nzima ya Tanzania NBC Premier League, kanilete typical striker anayefanana na Prince Mpumelelo Dube. Hakuna.
Leo hii mnamkataa Mzize?
Yule nisikilize. Mzize kuna vitu anakuofa Dube hana. Lakini tukiongelea typical striker ni Prince Mpumelelo Dube. Anaenda na move. Mpira unatoka kwa fullback, yeye kashaji switch kama namba 9. Na akipewa mali apotezi, akipoteza ni bahati mbaya na wala hatumlaumu. Typical striker. Niliwaambia watu walikuwa wanasema Dube ni majeraha. Nikaambia sikatai. Mchezo wa mpira sio pool table. Hata pool table kuna muda wanatishia na fimbo. Tukutane naye kwenye pitch. Dube amekaa almost karibia msimu mzima akiwa na recover, akiwa majeruhi. Na alikuwa majeruhi anacheza na kina nani? Alivyokuwa Azam, alikuwa ni fighter striker. Anajiswitch kucheza kama winga, anajiswitch kucheza kama kiungo. Young Africa anaambiwa tulia, doze doze. Wewe ni typical striker. Unatakiwa uchukue mali, ucheke na nyavu, na anachokifanya. Kwa atafunga sana. Atafunga sana.
Ni ubora wake au ni aina ya timu inayomzunguka?
Dube ni typical striker anayechezeshwa, sio anayepambana. Ni mtu ambaye anataka nipe mali ni score out.
Okay.
Kwa Azam tulikuwa tunamuona anatumia nguvu kwa sababu hakuna wa kumchezesha. Idi Nado akipata mpira naye anataka kuscore, tofauti na Young Africa. Young Africa Pacome akiwa kwenye hard space lazima uswitch kwa Dube. Aziz Ki akiwa kwenye hard space, Dube yuko open space, lazima switch kwa Dube. Colas, na ninarudia, atafunga sana.
Young Africans leo ilikuwa sehemu gani kipindi cha kwanza mpaka kushindwa kufungua zile nati ambazo Vital'O walizifunga?
Young Africa hakuna mahala walipokwama, ila tuwape sifa Vital'O. Baada ya kufungwa goli ni kama wameambiwa hii ni wake up call. Wakaamka, wakaanza kutembea na njia man to man. Na Young Africa ukitaka kuiwin ni ukweli, cheza naye man to man. Hawezi kupiga pasi ndefu ever. Lakini wakasahau quality ya players walioko uwanjani. Kuna nyingine iko nje, ni kama walikuwa wanacheza ni under 20. Kuna senior timu ipo nje, ndo kilichofanyika. BBC coach, big brain coach akafungua booster. Akaambia okay, hiyo ni under 20 na waletea senior players. Moto wameupata.
Kuna wakati Kibabage kazini kwake ilikuwa kama kuna kazi.
Kuna kitu ambacho mnashindwa kuelewa. Kuna mchezaji ukimpanga kuna vitu anakuofa. Tunamwangalia Chadrack Boka pamoja na former player wetu Lomalisa. Walikuwa ni waziri wa maji. Na Chadrack Boka hamwagi maji. Yule anamimina na bomba lote, yani anachukua bili yote ya Dawasco. Anaingia ndani, ana press, anakuforce na anaingia.
Kibabage kwenye kupiga cross bado tunaona ni changamoto kwake. Huo ni ukweli, hatuwezi kuficha. Ndio maana tunaona kuna muda na katika, kwa sababu tuna ladha ambayo tunaipenda. Tuna ladha, ukipata mpira umeona uko kwenye hard space, mwaga maji. Kibabage hamwagi maji, lakini bado ni beki ya ball. Yeah.
Msimu unaonaje? Tayari timu zimeanza jana, leo, kesho msimu unaendelea licha ya kwamba timu yako itakuwa busy na michuano ya kimataifa.
Kwanza kesho tuna mpango wa kuwakodishia watu mchezaji.
Hey, tena.
Kesho tuna mpango wa kuwakodishia watu fulani mchezaji.
Mchezaji gani huyo ambaye mnataka kumkodisha?
Kwani hawajamuona Chama aliyobadilika? Chama ambaye achezi slow ball. Chama ambaye anakuambia nipe mali nirudishe, sitaki ekaeka mguuni. Tuna mpango wa kuwakodishia Chama amue matokeo ya Tabora United kesho.
Kwani pale Simba unaona pengo lake? Chama.
Kuna mtu aliwahi kuniuliza, shabiki, Chama alivyokuwa Simba alikuwa ni mfalme. Nikamwambia right, hujakosea. Kuna kipindi akasema kuliko kocha amtoe Chama, bora kocha aondoke. Ina maana wao walikuwa wanaona quality ya Chama ni ipi, kwamba Chama asipokuwepo sisi tunapata matokeo kwa tabu. Mpaka sasa hivi mechi zao wamecheza ni mbili, sijaona anaweza kuziba pengo la Chama. Sijaona. Wanajiliwaza. Ni kama vile mtoto mdogo unamwekea nyimbo ya happy birthday tu wakati sio birthday yake. Imradi tu anywe uji.
Umeona teka jipya Bwana Ateba?
Mechi 12 goli moja. Niongelee nini?
Kwani tunamjaji kwa kufunga, tunamjaji kwa kila anachokionyesha uwanjani?
Hilo swali nitafute baada ya mechi tatu.
Ya kwanza kesho.
Ya kwanza kesho, na nitakuwepo KMC kesho. Baada ya kesho nitafute baada ya hizo mechi tatu. Afu niulize huyo Ateba ni mchezaji wa aina gani? Sasa hivi siwezi kumuongelea. Huenda ni mchezaji mzuri, nitamharibia CV.
Okay.
Baada ya mechi tatu nitafute niulize. Siwezi kumuongelea sasa hivi. Always tunasema unamsajili mtu kutokana na statistics zake, sio mahitaji ya timu inataka nini. Sisi tumemsajili Dube akiwa kwenye nafasi ana score. Statistics zake zimembeba. Tumemchukua Chama sio kwa sababu ya utani wa jadi. Ni mchezaji, ni quality players. Anahitaji kucheza kwenye quality team. Tumemchukua na statistics zake tukiweka mezani, kashawabeba sana, mechi nyingi kawabeba.
Okay.
Sawa.
Kwa unataka kuniambia Chama
Tunamchukua Shadrack Boka. Angalia zile video players za magoli yake. Kapiga magoli mengi sana ya cross mengi sana kachafua. Kwa sisi hatusajili mchezaji sura, hatusajili mchezaji muonekano. Sasa hivi wamekuwa ni timu ya marastamani. Siwezi kuongelea.
Sawa. Lakini kabla hujamaliza kuongelea hapo.
Kwanza kuna mchezaji nataka nimsahau, simjui jina.
Anacheza timu gani?
Kanivuruga kichwa leo.
Namba 19.
Exactly, namba 19 wa Vitalo. What a player.
Atue Jangwani, dirisha dogo, engineer alikuwepo.
Shida sasa nafasi ndo hana yule kiungo. Yanga tuna viungo mpaka tunavurugwa. Yaani kama pilau unalipika linakuwa biriani, mchele wa kawaida unalipika linakuwa biriani, ndo Yanga.
Kitu gani ambacho amekuimpress leo?
Receiving ball. Anavyo press mpira, anavyoanzisha mashambulizi kanichanganya. Ila tu ni nani anaye receive pasi yake ndo hakuna. Angeenda timu fulani angekuwa ni nyimbo.
Anacheza ile Kariakoo kwa kina Debra, Okejepha.
Hamna mchezaji anaitwa Debra.
Ni nani?
Anaitwa Debora. Yule wallahi na hapa mchezaji wa Vitalo namba 19. Marudio ya mechi kirudio waangalie. Ni kiungo best, ni kiungo bora, kaonyesha. Anacheza katikati ana Aucho, lakini anamwambia Aucho nakupa mbavu na unaitika. Aucho hajalambishwa nyasi leo. Nawauliza.
Hadi Bacca.
Aucho hajalambishwa nyasi na ule namba 19.
Hadi Bacca.
Bacca hajaita maji. Mwamnyeto hajataka kuachia mpira. Kwa nini tuongee kubwa bwaja? Tunaongea ukweli, ni mchezaji mzuri. Debora hana namba ndani ya ule namba 19 wa Vitalo.
Kiufupi engineer muangalie kwa jicho la pili.
Mimi nishasema. Engineer akiamua kurudi kwenye lile kochi jeupe wa kwanza, yule beki wa Azam.
Nani tena yule?
Beki wa Azam.
Kuna wawili hapo.
Boruga.
Kuna Yoro aliyechoma juzi, alafu kuna yule Mkolombia.
Mendoza.
Mnamtaka sana yule.
Engineer akirudi kwenye kochi lake tuna Mendoza. Alafu yule wa Vitalo tutamfikiria kuja kuisaidia timu ya under 20.
Azamu wakiwarudi.
Eh?
Sababu Mtasingwa mlimtaja kwenu Yanga miezi 6 atamchukua.
Niambie ni nani aliyomtaja Yanga na mtaka Mtasingwa? Ni wachambuzi nzala. Hadi kuna wachambuzi hawajui wanaongea nini.
Surprise.
Wakipewa maiki wanabobwaja. Alafu hii Yanga hatutaki waiongelee kwa mapana hayo.
Inajiongelea yenyewe.
Alafu ndo waliomjaza ujinga msemaji wa vita lao wachambuzi nzala. Hii Yanga inaambia mimi najiuza, mimi siuzwi, najiuza uwanjani. Kwani Max Nzengeli nani kamuimba? Hakuna alomuimba. Kacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Wasauzi wameenda kwenye ubalozi wa Tanzania. Ubalozi wa Tanzania wakasema sisi hatuhusiki. Nendeni kwenye ubalozi wa Kongo ndo mtu wao.
Yaani wanamsajili.
Wamegonga. Ai, lazima wapate go ahead. Lakini wamekosa. Yaani hakuna interest kuja Young Africa kuchukua player kiolela olela. Hakuna. Sisi hatuna usajili wa makando makando. Eti oh, Rastamani wa kwetu. Haya, kiko wapi?
Lakini si amesharudi, ameshapewa tiketi, ameshabarikiwa na klabu yake.
Lazima waionee huruma. Ni yani, unajua kuna muda mtu anatumia nguvu nyingi, angalia zile Photoshop nini, lazima waionee huruma, tuwape tu. Yani unajua ile saidia mwana, tuwape awala, tuwape. Yani ndo walichofanya KMC, tuwape.
Alafu na Manula karudi. Hatari pale golini sasa hivi.
Alafu hakuna kitendo cha aibu cha kudhalilika na kujifedhehesha kama cha Manula.
Kwa nini? Kwani si kwao yule?
Kwenye utambulisho alitajwa.
Alitajwa, Ahmed alisema alitajwa. Mwishoni kule.
Mwishoni ipi hiyo?
Mwishoni kabisa.
Labda alitajwa wakati yuko na kilinge cha Wamasai.
Labda pia ni staili ya kumtambulisha
Hatujasi. Ai, wanaiga nyendo za Young Africa. Yaani kwamba surprise, surprise ipi?
Si, walitaka mumkute.
Na Manula amerudi, narudia. Manula amerudi. Yule Kamara nilimuongelea. Ni kati ya magolkipa wanaokuja kuumiza vichwa kutokana na footwork yake. Manula anakuofa kila kitu.
Zaidi ya Kamara.
Marking, anavyojiposition kwenye nafasi yake ya goalkeeper, ana footwork. Niambie kitu gani Kamara anaenda kuchukua pale? Bila makando kando na visirani vichanga. Mimi nasemaga Simba wanakuwa na visirani vichanga. Manula bado ataendelea kuwa goalkeeper namba 1 kwa timu yetu ya Tanzania, ila ni goalkeeper namba 2 kwenye ligi ya Bongo. Tena asipoangalia kidogo kidogo tutamfikiria kwenye namba 2 kutokana na timu aliyokuwa nayo itamwangusha. Ni best goalkeeper, timu aliyokuwa nayo itamwangusha. Hivi yule beki wao anaitwa Awa?
Hapana.
Goalkeeper nani yule beki anaitwa nani?
Karabu.
Hakuna combination kati ya huyo Karabu sijui Kibabu sijui na Che Malone, hakuna combination yoyote.
Walizima dabi ile mkapata kamoja tu Kelvin kutoka 8 mlizokuwa mmepanga.
Blocking za dabi zimeanzia kuanzia center, nikiongelea safu ya kiungo. Backline walikuwa wanapumzika. Lakini sio kwamba huyo kanani Karama sijui Kababu Karabu hakuna alichokifanya kwamba yeye ndo anaenda kufanya finishing ya kukaba, ni uongo.
Shamu Karabu.
Viungo wao ndo walikuwa wanafanya pale, wanakaba, wanamaliza, wanaanzisha. Nakwambiaje, Karabu, Che Malone watalamba nyasi sana.